Nakukaribisha tena katika darasa letu leo, ambapo hapa leo tunataka tuangalie jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Unajua, katika maisha yetu sisi mara nyingi huwa tunatamani mambo mazuri yatokee ghafla katika maisha yetu. Huwa wakati mwingine hatupendi kupitia kwenye mchakato. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi mchakato huwa unaambatana na mambo ya kuvunja moyo, wakati mwingine mambo ya kukatisha tamaa, wakati mwingine mambo ya kuumiza sana yanaambatana na mchakato. Sasa leo nataka nizungumze na wewe kuhusiana na kwamba zikubali nyakati ngumu zipite katika maisha yako. Si jambo rahisi sana. Wakati mwingine ukijua kabisa kwamba unaenda kupitia kwenye wakati mgumu, unaweza ukatamani kukwepa na kupita njia tofauti ambayo pengine itakuwa rahisi. Na mara nyingi sana njia kama hizo huwa tunaziita shortcut way. Ungeweza kupita kwenye njia mkato ili uweze kuzikwepa hizi nyakati ngumu zisipite katika maisha yako. Lakini leo ninakwambia hivi, zikubali nyakati ngumu zipite katika maisha yako, kwa sababu nyakati ngumu huwa zimebeba ushindi mkubwa. Angalia, ukisoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake ya 3, ukianzia mstari wa kwanza ukasoma mistari mingi zaidi, lakini pale mpaka mstari wa 3 unamwona Musa anakutana na Mungu akiwa kule Midian anachunga kundi la mifugo ya mkwe wake. Alipokuwa anachunga lile kundi la wanyama, aliona kichaka kinawaka moto, lakini kile kichaka kilikuwa hakiteketei. Alipoona jambo hilo kidogo Musa alishtuka. Aliposhtuka akasema, nitasogea, nitageuka ili niyaone maono haya, na kwa nini kijiti hiki kinawaka moto lakini hakiteketei? Mungu alipoona Musa amegeuka, ndio Mungu akazungumza naye akamwambia, vua viatu, kwa maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu, au ni mahali patakatifu. Musa akavua viatu. Alipovua viatu ndio Mungu akaendelea kuzungumza naye akamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli kule Misri na mateso wanayoyapata kutoka kwa wasimamizi wao. Kwa hiyo ninakutuma kwao ili ukawatoe katika nchi ya Misri uwapeleke katika nchi ya Kanaani, ambayo hiyo ilikuwa ni nchi ya ahadi. Sasa ulikuwa ni mchakato mrefu sana. Mchakato ule wa kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ulikuwa ni mchakato mrefu sana. Sasa kitu ambacho utakigundua katika safari yao, utagundua kwamba katika ile safari yao kulikuwa na nyakati ngumu. Kulikuwa na nyakati ngumu, kulikuwa na kupita jangwani, kulikuwa na kazi ya kuvuka bahari ya Shamu, kulikuwa na kipindi cha kunywa maji kutoka kwenye mwamba, kwenye mwamba. Hizi zote zilikuwa ni nyakati ngumu, lakini Mungu aliziruhusu zipite katika maisha yao ili waweze kupata kile kitu ambacho wanakistahili, lakini pia ili waweze kupimwa kama wanastahili kuingia katika ile nchi ya ahadi. Ndio maana ukifuatilia wakati hizi nyakati ngumu zilipokuwa zinapita katika maisha yao, utakuta kuna baadhi ya watu safari yao iliishia jangwani. Watu wengi hawakuweza kuvuka kutoka Misri kuingia Kanaani, wengi waliishia pale katikati. Kwa hiyo nyakati ngumu ziruhusu zipite katika maisha yako. Usikubali kupitia njia ya mkato, kubali kupitia kwenye nyakati ngumu, kwa sababu nyakati ngumu huwa zina kazi ya kutuandaa kwa watu wazuri wanaostahili kupokea yale mambo mazuri ambayo Mungu ameyaandaa kwa ajili yetu. Angalia nikuonyeshe kitu hapa. Mungu angeweza kulazimisha akasema sihitaji watu hawa wapitie kwenye process, Angeweza kusema kwamba sihitaji watu hawa wapitie kwenye process, nataka wapitie shortcut, Wapitie shortcut. Kwa maana kwamba asingemwambia Musa aanze kugeuka na kuanza kusikiliza maelekezo. Angesema nimesikia kilio cha wana wa Israeli kule Misri, sasa kuanzia sasa hivi ninanyamazisha mateso. Mungu alikuwa na huo uwezo, lakini Mungu sio Mungu wa shortcut. God is not God of shortcut, is a God of process. Mungu ni Mungu wa mchakato. Inawezekana wewe kuna mahali fulani unatamani kufika.
Inawezekana kuna vitu fulani unatamani kuvimiliki. Inawezekana kuna mahusiano bora kabisa unayahitaji, lakini yote hayo hautayapata kwa shortcut kama unahitaji kuyapata kutoka kwa Mungu. Mungu atakupitisha kwenye mchakato. Kwa hiyo lazima ukubali kuruhusu nyakati ngumu zipite katika maisha, kwa sababu michakato yote, the whole process, it must have hard time. Lazima michakato yote inakuwa na nyakati ngumu, lazima ukubali. Safari ya wana wa Israeli ambayo Musa alikuwa ni kiongozi wao ilihitaji mambo mengi sana kimchakato. Ilihitaji Musa kutoka kule Midian kwenda kujitambulisha kwa wana wa Israeli. Ajitambulishe kwa wana wa Israeli. Na haikuishia kujitambulisha kwa wana wa Israeli, aende akajitambulishe kwa Farao. Na haikuishia kujitambulisha kwa Farao, alihitaji apate mtu wa kumsemea, ampate Haruni. Unaweza kaona haya mambo yote yalikuwa ni michakato. Na si hivyo tu, ilihitaji wana wa Israeli wapitie kwenye mapigo 10. Kwa nini? Kwa sababu Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu. Haya yote yalikuwa ni michakato ambayo waliyapitia ili waandaliwe kwa ajili ya kuingia Kanaani. Nataka nirudie tena, kubali nyakati ngumu zipite kwenye maisha yako, kwa sababu nyakati ngumu zinapopita kwenye maisha yako zinakuandaa kuweza kuwa mtu mkuu sana ambaye Mungu ndiye anayemhitaji kwa ajili ya kazi yake.